Tunakuja kanisani kuja kuabudu, halafu tunatoka tulivyo, hakuna chochote, hakuna sababu ya kuabudu.
Ni Askofu Evans Chande wa kanisa la Calvary Assemblies of God Tanzania akihubiri kwenye ibada ya Pasaka ndani ya kanisa hilo lililopo Ipagala jijini Dodoma, ambapo amegusa ukombozi wa wana wa Israeli walivyoteseka huko Misri na jinsi Mungu alivyomtuma Yesu.
Walikuwa wanafyatua matofali na wakawa wanabebeshwa matofali. Ilikuwa ni kazi ngumu. Hata ukienda leo katika nchi ya Misri utakuta historia imehifadhiwa, yale mapiramidi ambayo yamejengwa. Ukienda pale utakuta mapiramidi yapo. Yale mapiramidi ni Waisraeli ama Wayahudi ndio walijenga yale mapiramidi. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuwa mwana wa binti nani? Farao. Akakataa, ameshajitambua. Na wewe jitambue kwamba mateso ulionayo sio halali yako. Shida unazopitia sio halali yako, ni wewe tu hujaelewa. Sema amen. Na Mungu akawapa maelekezo, akawaambia sasa, akampa maelekezo Musa, akamwambia sasa wachinje kila familia, kila ukoo, waandae mwana-kondoo wa Pasaka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwana-kondoo wa Pasaka, kila nyumba wachinje, na wakishachinja ile damu wapake kwenye miimo ya milango, maana nitashuka kuwaokoa. Sema amina. Akaambia wapake, hiyo itakuwa ni ishara yule malaika atakapokuja. Manake Mungu anasema atamtuma malaika. Yule malaika atakapokuja, malaika wa vitasa vya mateso. Lakini mateso haya ni kwa Wamisri tu. Sasa ili malaika agundue kwamba hapa ni Waisraeli ama Wayahudi wako hapa, ile damu ndiyo atakayoiona pale kwenye mlango. Akiona atapita juu, ndio inaitwa Pasaka, Passover. Anapita juu, anapita juu, anaiacha nyumba ya Wayahudi ama ya Waisraeli, anavuka anaenda kwenye nyumba za Wamisri. Sema amen. Yale mateso yaliyowapata Wamisri, Farao akaamua sasa, nawapa ruhusa mwende, maana mimi naona hii hali ni mbaya. Ishara nyingi Mungu alizionyesha, vyura walitokea, chawa walitokea, inzi walitokea. Yaani kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanamwashiria Farao awaache hawa waondoke. Lakini kwenye pigo lile lililotokea, yani watu wakawa wanaenda, yule anaenda na huwa anaona watu wanakufa. Mwisho akasema, oh, sasa naomba sasa muende, ila mkienda msiende mbali. Bwana asifiwe. Ukiokoka shetani anaweza akasema mwache kwa vile ameamua, lakini anakuja baadaye anakunong'oneza, usiokoke maisha yako yote. Anataka umrudie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule kondoo, ile mwana kondoo wa Pasaka ambaye alikuwa anachinjwa, anawekwa na damu inapelekwa pale, nyama walikuwa wanakula, lakini ile damu ilikuwa ndio ishara ya kuonyesha kwamba hii nyumba ni ya familia ya Wayahudi. Kwa hiyo pale malaika anapita anaondoka, hivyo ikawa hivyo. Sema amen. Lakini saa ilipofika, Mungu akawaruhusu sasa hawa Wayahudi ama Waisraeli watoke katika nchi ya Misri. Hiyo ndio Ilikuwa ni ishara ya ukombozi. Sema amen. Sema amen. Na baada ya kukombolewa, Mungu aliwaambia hivi, mtakuwa mnaisherehekea Pasaka kuwa kumbukumbu kwa namna Mungu alivyowatoa huko. Yaani yule Mungu alivyowatoa kule, hiyo ilikuwa kawaambia mtakuwa mnaisherehekea hii sikukuu ya Pasaka mwaka hadi mwaka, kuonyesha kumbukumbu ya yale Mungu aliyoyafanya kwenu.
Na hapa akataja mpango halisi wa Mungu wa kuukomboa ulimwengu.
Namna gani atamuokoa mwanadamu? Maana sisi wote hatukuwepo Israeli, amini, hatukuwepo Misri. Njia gani atakayoifanya ya kukomboa ulimwengu? Ndipo akaamua kumtuma Yesu Kristo. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sema amen. Maana yake Mungu alimwangalia ulimwengu akaona watu wamemwacha Mungu, wanaishi maisha ya dhambi, wameacha imani, hawamtukuzi Mungu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza njia na mpango halisi wa kumwokoa mwanadamu. Ndio maana wewe leo unajipiga kifua kwamba nimeokoka. Kwa hiyo Yesu akakuwa kama kawaida. Biblia inasema alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu maisha yake, lakini ikafika mahali, kwa sababu mateso yake yalitabiriwa, hivyo akafika mahali akaingia kwenye mateso. Ndio tunazungumza Alhamisi Kuu, mateso ya Yesu. Alifanyiwa mambo mengi. Kabla ya hapo alikula na wanafunzi wake, akawatawaza na miguu, yani ikawa hivyo, anawaonyesha mambo yatakayotokea. Na Yesu mwenyewe akasema, mmoja wenu atanisaliti, kati yenu mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wanauliza, kuna nini? Nani atakaye kusaliti kati yetu hapa? Nani? Wanajiangalia wanasema, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Akasema, yule nitakayemkatia tonge na kumpa huyo, yule ndiye atakayenisaliti. Hiyo bado Yesu anaelekea. Sema amina, sema amina, sema amina. Basi nataka niwaambie, baada ya pale kilichoendelea, Yesu alishtakiwa kwa makosa ambayo sio ya kwake. Alishtakiwa kwa makosa ambayo sio, hakuwa na dhambi, lakini alihesabiwa kuwa na dhambi. Dhambi zangu na za kwako ndio zilimtesa Yesu msalabani. Midomo yako na umbea ndio vilimtesa Yesu. Naomba sauti. Umbea wako ndio ulimtesa Yesu, ndio ulimtesa Yesu. Hasira zako ndio zilimtesa Yesu msalabani. Maana Biblia inasema Mungu alipouangalia ulimwengu akaona wote wamepotea, tena wameoza, hakuna mtafutaye Mungu hata mmoja. Lakini Yesu akaja kuwa mpatanishi kwenye daraja ambalo tunavuka, ambalo daraja hilo ni msalaba wake Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu ambacho nimejifunza hapa kuhusu Yesu na wanafunzi wake. Hiki nitakisema mwishoni nitakapomaliza. Sema amen. Yesu akakubali kubeba msalaba wa mateso. Na pale kulikuwa na misalaba mitatu wakati Yesu anasulubiwa. Hiyo mingine ilikuwa ni ya wahalifu, Lakini ule mmoja wa katikati ambao ndio daraja la kutuvusha, daraja la kukutoa kwenye mateso yako, daraja la kukutoa kwenye dhiki ulio nayo, daraja la kutoa kwenye magonjwa ulio nayo. Wewe uliyekaa hapo mwenye magonjwa na tabu, Yesu anasema liko daraja, utavuka na utaenda ng'ambo, utatoka hapo. Piga kelele, sema amen.
John Israel, Banda Media, Dodoma.